Kwa sasa ipo wazi kuwa 254 nchini Kenya kuna beef kubwa la kimuziki kuhusisha Otile Brown pamoja na Bien. Hili ni beef ambalo lilianza by then msanii Otile Brown alipokuwa akifanyiwa interview na Oga Obinna na kuweka wazi kuwa kwa Afrika Mashariki kwa sasa kuna star wa muziki ambaye ni wa kimataifa na wote wamekuwa wakijitahidi kujilinganisha katika rank, lakini Afrika Mashariki haina msanii wa kimataifa, wote ni local artists na wasanii wachache kutokea Nigeria ambao wamekuwa wakija hivi karibuni wamekuwa na mileage kubwa sana kimuziki ukilinganisha na wasanii wa hapa Afrika Mashariki ambao hawana maendeleo yoyote. So Bien kwenye interview iliyofuata hapo hapo na Oga Obinna alikuja kutolea maelezo na kusema kwamba yeye kama yeye pamoja na Sauti Sol ni wasanii wa kimataifa ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Consistency kwenye muziki imekuwa kwa muda mrefu na wamekuwa na mengi kujivunia ambayo wamelitambulisha soko la muziki la Kenya kimataifa kwa kutumia nyimbo za kimuziki, kolabo na hata matamasha makubwa tu ambayo wamekuwa wakishiriki nje ya Afrika. So aliweza kutolea maelezo na kusema kwamba Otile Brown bado ni msanii ambaye hana uwezo mkubwa sana kuimba na ni kitu ambacho anapaswa kufanyia mazoezi upande wa melodies na hata uandishi, kwa kusema kwamba ni msanii mkali ambaye akiweka nguvu kubwa tu basi atatoboa. So huku ndiko ambako wawili hao walitokea. Kinachoendelea kwa sasa ni kuwa hivi karibuni Bien alitoa single inaitwa Dunia. Hii ni amapiano na ni single ambayo amemshirikisha Prince Indah, single ambayo baada ya kutoka kwake tu Otile Brown akaamua kureact kwa kuiponda kupitia kwenye Insta story yake. Ilikuwa ni weekend iliyopita, kwa kudai kwamba hata kama wewe ni adui, unajua I can never, kisha kameka hii ni I can never, afu kisha kameka emojis na kuendelea kwa kusema kwamba Bien, yani hakulitaja jina moja kwa moja, lakini kutokana na maelezo akisema kwamba alipotezwa kwenye collab na msanii wa Kongo. Unafahamu, kabla hii kazi Bien alitoa single ambayo amemshirikisha Fally Ipupa na mapokezi yake yakuwa makubwa sana, na kumweka wazi kwamba tai collab yake na Indah ni mbaya, kwa kusema kwamba bosi, mwalimu wa muziki, hizi ndio melody noma noma na lyrics, kisha kameka emoji kwamba kama anaona aibu na kusema kwamba dry melodies and kindergarten lyrics, same flow, same tone, same melodies, same lyrics and poor song arrangements. Lo, wewe mwehu nini? So katika mwelezo wa jab zingine akamsema kwamba tatizo sifanyi muziki wa sifa. If I was kissing like you're doing the game, I could be far away. I don't even pressing and still richer and got more numbers than you. Yani kwamba kuna watu kama angekuwa anawanyenyekea kwenye industry ya muziki wa Kenya kama wasanii hao sasa ni waliokuwa na wachana hapa, angekuwa na mafanikio makubwa zaidi kuliko hivi ambavyo kwa sasa yupo. Yani licha kwamba afanye hivyo, lakini bado ana mafanikio makubwa sana kimuziki na hata kipesa. Na kuishia hapo akasema msanii huyu ana roho mbaya sana, hasa kuna baadhi ya wasanii wakubwa kutokea nje ya Afrika na hata ndani ya Afrika, ni nje ya Afrika Mashariki ambao wamekuwa kitua 254 nchini Kenya, lakini msanii huyu anaziba link na wasanii wengine kwa kusema kwamba usifanye collab na msanii huyu na huyu na huyu. So mwisho tu akasema katika kipindi chote hicho hakuna mtu ambaye akufahamu kwamba wewe ni mtu ambaye una chuki kubwa sana kwenye hii industry ya muziki, labda usubiri wasanii wengine waje ukawapokee. So hiki ndicho ambacho weekend iliyopita alikiandika Otile Brown. And Bien pia hajakaa kimya, amekuja kulijibu kupitia Ankara Exclusive Umbea ni Kazi. Hizi ni interview ambazo Ankara Ray huwa anawapigia simu mastaa mbalimbali wa kimuziki na kisha kutoa clarification juu ya mambo ambayo yanakuwa yamechukua nafasi. So alimpigia simu Bien na kumuuliza hiki ambacho kinaendelea kwamba Otile Brown anadai kwamba ni msanii mkali na pia ana wazidi mafanikio wasanii mbalimbali tu wa Kenya ikiwemo Bien mwenyewe, yani kwamba ana utajiri mkubwa sana. Sasa Bien katika maelezo yake, kwanza amemwonea huruma sana Otile Brown kwa kusema kuwa ni msanii mkali, ndio amekuwa akijitahidi kutoa kazi nyingi, lakini hana chochote ambacho ameonyesha uwezo wake, yani kipaji chake bado kipo chini sana, na kudai kwamba Otile Brown bado ni upcoming artist ambaye anapaswa kuweka nguvu kubwa sana kwenye muziki wake, na kuwa yeye kama Bien, Sauti Sol, Sol Generation, hii ndiyo impact ya muziki kwa Kenya ambayo imeweza kutengeneza njia kwa muda mrefu sana. So hivi ni vitu ambavyo anaweza kujivunia na kusema kwamba bado anamwakilisha Otile Brown kwenye soko kubwa sana la kimuziki. Upande wa mafanikio, Bien ameweka wazi ya kuwa Otile Brown amfikia hata kidogo kutokana na namna ambavyo tayari amekwisha kujiwekeza uwekezaji katika masuala ya kibiashara, muziki na mambo mengine ambayo amekuwa tu hayaoneshi.
Hakuishia hapo, pia kama ilizungumzia swala la album ambayo ni latest aliachia Otile Brown kutoka katika library yake ya kimuziki na kusema haikuwa kali na haijakuwa na mileage kubwa sana, na katika album nzima hakuna single yoyote ambayo ilikuwa ni hit. Nataka usikie hiki ambacho pia Bien ameweza kukijibu kumhusu msanii Otile Brown, lakini ufahamu tu huu ni mwanzo wa beef kali na zito kuwahusisha wasanii hawa wawili kutokea 254 nchini Kenya. Kwa sasa Bien ni solo artist na Otile Brown ni solo artist wa muda mrefu sana. Je, yeah, litakuwa na impact kwenye soko la kimuziki kwa Kenya? Vipi upande wa wasanii hawa wawili watanufaika vipi? Shusha komenti yako. Hii hapa ni SnS Management.
Vipi huku sasa mzee baba anasema sijui uko chini, hakuna melodies, hakuna vocals, uandishi uko chini.
Ah, mazee siwezi jibizana na Otile ni watu wacheni mazee, msiniingishe kwa beef na huyo mzee. Yuko kwa level yangu. Sasa sisi za kuongelea hiyo mambo. Acha tu tuachie hapo hiyo mambo. Kila kitu yenye nilikuwa nataka kusema yeye mwenyewe ameji expose.
Yeah.
Unaona mazee. Yeye mwenyewe ameji expose.
Yeah. Maana pale ameongea bana pale Badman.
Acha aongee mazee. I hope anataka kuachilia ngoma mazee na atumie kiki. Unajua Otile lazima afanye kiki ndio kitu isonge. So naomba hiyo kiki ivane mazee, na hiyo ngoma ako nayo
Eh,
kwa nyimbo ya kufana.
yeah.
Atuonyeshe venye yeye atuonyeshe ujuzi.
Venye ni mnoma international.
Atuonyeshe mazee, tuone, tufuate pia sisi tufuate steps.
Yeah, kweli. Maana pia mimi naweza kusema kwamba bana Badman umepiga kazi kikweli. Hata hizi collab ambazo
Lakini Otile aswa hafai kuwa anaongea kama nani? Otile ametoa album juzi haikuenda mahali. Wewe ushaona mtu ametoa album nzima na haina ngoma hata moja imetrend ama imechat.
By the way ameng'ang'ana kweli, ametoa jasho pale.
Anapanda mlima mazee sana, namwombea mazee, namwombea hiki amefanya. Mazee atoe kitu sasa tumsikie mazee, namuombea au kwa maombi yangu.
Ah, maana tumeona kuombea paka tuka
Anyway, acha niache hiyo, nimekupatia ya kutosha, hiyo nimekupatia kiki ya kutosha hata mimi.
ya mwisho Badman, ya mwisho Badman. Ya mwisho Badman.
Sema
Pesa vipi, anakushinda ama unamshinda? Maana amesema ana pesa.
pesa.
Amesema ana pesa kukuliko wewe una njaa tu yani.
Okay, it's okay. Okay, mimi sijani Otile ana charge as much, mimi na charge for show. Hiyo ndio the first thing. Because yeye anapiga playback na mimi napiga full band. So pale kwa mapato za show hanigusi. Alafu mimi ni mwanabiashara, mimi nina build institution. Mimi niko na night club, niko na record label, niko na festival.
Yeah, kweli.
Unajua niko na publishing companies, like mimi niko na biashara zenye ni institutions. Yeye sijamuona amejenga chochote ambacho kinazidi mziki wake, na si mbaya.
Yeah.
Lakini hapo kwa mziki hanigusi, na pia mimi ni mwanabiashara, mimi naangalia miaka 10 zaidi ya leo tutakuwa wapi, tukutane kwa debe, because
Yeah. Yeah.
kama ni pesa kila mtu anatengeneza pesa.
Kweli.
Lakini mimi najenga institutions.
Yeah.
Najenga, niko na festival yangu last year imekuwa na trickle down effects ya 1500 employees ni watu.
Amazing.
Soul Generation imetoa Bensoul, imetoa Mvili. Tumefanya program last year ya artist development, tumedevelop 8 female artists wenye watakuwa wanatoka kwa game side.
Yeah.
Kama ni club yangu Manhattan, nimepata location mpya Westlands, naenda kufungua bonge la club nyingine Westlands. Sasa vitu kama hivi ambavyo vinafanya ni mambo ya institution.
Yeah.
Hustle sasa ni ya Sauti Sol pia. Hustle sasa ni app yenye watu wanatumia kufanya ticketing. Ni nini ambacho amejenga? Na pia namuonea huruma mwaka huu hajakuwa na hit. Mazee ameimba sana mwaka huu, ametoa nyimbo nyingi lakini zote ni kama zinagonga mwamba.
Amepiga paka rege unajua.
Nilisikia hiyo reggae. Unajua mimi naonga fan wake by the way, mimi naonga fan wa Otile.
Yeah.
Yeye hanipendi lakini mimi muziki wake mimi nashabikia. Lakini kishabiki nimekuwa nikivumilia sana mwaka huu. Kishabiki nimekuwa anyway, sawa tuachie hapo. Namtakia mema wewe, lakini at the end of the day mazee stories za beef pia mimi sikuwa mfano hii genre ya
Yeah. Ya kubishana bishana na
kujiexpress, mazee sipendangi because sina maadui.
yeah. Yeah, kweli kweli.
Alafu pia unajua pia mimi kutokana na mtu ambaye ni msanii chipukizi si vizuri. Unaona? Si vizuri.
Badman imetosha, unaharibu zaidi bana.
Si haribu, hata nasema tu yani mimi ni statesman.
Kweli.
Mimi ni mtu ambaye Wakenya wananiheshimu na wameniweka katika level fulani na waakilisha.
Yeah. Yeah.
Najaribu.
Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania.
Kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.